Kutokea mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam hii leo, aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Willibrod Slaa ameshindwa kufikishwa katika mahakama hii ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa lengo la kujua hatima ya dhamana yake, ambapo itakumbukwa hapo awali alipofikishwa mahakamani hapa siku ya Ijumaa, basi upande wa jamhuri uliweza kuwasilisha kiapo cha kuzuia dhamana yake. Hii leo hatima ilitarajiwa kujulikana. Hata hivyo, Dr. Slaa kufikishwa mahakamani hapa, huku sababu ya msingi ikielezwa kwamba haijatajwa. Na nje ya viunga vya mahakama tumezungumza na mawakili wa utetezi pengine kueleza juu ya hatima ya dhamana ya mteja wao. Mimi natumika Ndaba, tuungane kwa ripoti zaidi kutokea katika viunga vya mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu.
Dr. Willibrod Slaa ameshtakiwa kwa makosa chini ya sheria ya mtandao, makosa ambayo kwa mujibu wa kifungu cha 131 A kubwa kifungu kidogo cha kwanza na cha nne, mashtaka hayo sio serious, sio makosa makubwa. Na kwa maana hiyo, ili aweze kushtakika mahakamani kwa mujibu wa sheria ni lazima upelelezi huo umekamilika. Upelelezi haujakamilika, na ndio rekodi za mahakama ya hakimu mkazi Kisutu zinasema hivyo. Sasa kitendo cha upelelezi kuto kukamilika kunafanya mashtaka yote yaliyoko hapa kuwa ni batili, na kitendo cha kumshikilia Dr. Willibrod Slaa katika gereza la Keko kuwa ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha katiba. Tumeona kuna jitihada nyingi sasa zinafanyika mahakamani hapa kukwamisha haki. Kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alishaunda tume ya haki jinai na ikamletea ripoti kwamba mfumo wa haki jinai nchini ni mbovu. Kwa hiyo tunapoyasema haya mambo haya tuna uhalali wa kuyasema kwa sababu tayari kuna ripoti ya rais tena iliyosimamiwa na Jaji Mkuu mstaafu wa Tanzania ambayo inasema mfumo wa haki jinai ni mbovu. Leo Dr. Slaa hajaletwa mahakamani na alipaswa kuletwa kwa mujibu wa amri ya mahakama, na amri ya mahakama ni sheria, na yeyote anayedharau sheria, awe ni magereza awe ni nani, akidharau amri ya mahakama anatakiwa kuchukuliwa hatua. Hakuna sababu zozote za msingi zimetolewa hapa mahakamani kwamba kwa nini leo Dr. Willibrod Slaa hajaletwa mahakamani kama mahakama ilivyoagiza. Sasa tukiruhusu mambo yaendelee namna hii, hakuna mtu atakuwa na imani na mahakama. Na kama watu wasipokuwa na imani na mahakama, matokeo yake ni machafuko. Tunasema Dr. Willibrod Slaa kama amefanya makosa kwa mujibu wa sheria, taratibu zote zifuatwe, lakini zisitumike sheria kinyume nyume ili kwenda kuhalalisha uovu ambao anafanyiwa mteja wetu. Hilo ni jambo ambalo linasikitisha sana. Kwa hiyo sisi tutakuja hapa hiyo siku ya Ijumaa, tumejiandaa vizuri mno. Na bahati nzuri nyinyi wote mnafahamu kwamba kesi zote ambazo huwa zinakuwa na danadana, chenga chenga, visingizio visingizio, kimsingi huwa sio kesi, huwa ni maigizo tu. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kujifunza sheria na namna gani haki inapatikana, njooni hapa mahakamani mtaona. Sisi tutakuwa wa kutosha kwa namba.
Leo shauri lilikuwa linakuja kusikilizwa kwa ajili ya dhamana, lakini katika hali ya kushangaza mteja wetu hakuletwa mahakamani, na wenzetu kama ilivyo ada wakaanza danadana zao kwamba labda application waliotupa ile ni nyingine, wana application nyingine wamefile. Tukaieleza mahakama sisi tuko tayari tupewe na tutajibu, kwa sababu masuala mengi ni ya kisheria. Tunafikiri kwamba hata hakutakuwa na haja ya kuleta kiapo kinzani. Lakini vile vile wenzetu hawakuwa tayari tena kusikiliza, wakabadili hadithi kwamba hata kama wakitusevu leo watahitaji muda mwingine zaidi wa kujiandaa, ambao tukalazimika sasa kuitaarifu mahakama kwamba shtaka hili liko ni batili. Shtaka hili limeletwa kiharamu, kinyume cha sheria. Sheria zetu zinakataza, huwezi kumleta mtu mahakamani kabla hujamaliza upelelezi. Lakini wenzetu wamemleta huyu mahakamani mteja wetu, hawajamaliza upelelezi, hatua za kupelelezi hazijakamilika, lakini labda kwa sababu wanamiliki mahabusu na bunduki, kwa hiyo wanaona wanatuhifadhi tu kama sungura kwenye vile vieneo. Lakini ni jambo baya lililo kinyume cha sheria, ni jambo la aibu. Lakini sisi tulisisitiza mahakama kwamba tuko tayari sisi kusikilizwa kwa dharura, lakini mahakama imetupangia siku ya Ijumaa kwamba ndio siku watakapokuja kutusikiliza. Tutakuja, tutatoa hoja zetu.